Mambo vipi? Karibu sana, tuendelee kujuzana stori mbalimbali ambazo zina trendi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Ukimzungumzia Man of the Year, yani mwanaume bora wa mwaka ambaye anachukua tuzo, ni moja kati ya stori kubwa sana sasa hivi kuhusiana na mwanaume wa mwaka. Nadhani tangu jana umekutana na stori ya mchezaji wa PSG ambaye mali zake zote ameziandika kwa jina la mama yake. Kilichokuja kutokea, mke wake huyo akahitaji divorce, waachane na wagawane mali. Baada ya kwenda mahakamani, ikajulikana kwamba mshikaji hamiliki kitu chochote na mali zake zote ameziandika kwa jina la mama yake. Si mwingine ni Achraf Hakimi, moja kati ya watu ambao kwa sasa wamekuwa ni gumzo duniani. Tangu jana leo ana trendi kutokana na hiki kikubwa ambacho amekifanya, na wanaume wengi sana wamemuappreciate kwa hiki ambacho amekifanya. Wengine wanasema kwamba ni kweli hawa wanawake hawa wana tabia kama hiyo. Anaweza kaja mwanamke akakukuta una pesa nyingi sana, lakini mwisho wa siku akahitaji muachane, na kwa sababu sheria mara nyingi sana zinadai ya kwamba mkiachana kama mlikuwa mpo kwenye ndoa basi mali mnagawana, lakini kuna baadhi ya mataifa sheria hizo wamezifuta. Kwa hiyo Hakimi bwana, yeye mali zake zote ameziandika kwa jina la mama yake. Kufika mahakamani, bidada anashtuka kwamba kumbe mwamba hana kitu hata kimoja. Leo Haji Manara ameamua kumposti Hakimi na kuandika mambo mengi sana kuhusiana na Hakimi. Karibu sana uweze kufahamu mengi aliyoyaandika Haji Manara kuhusiana na Hakimi, Man of the Year. Haji Manara baada ya kuposti picha ameanza kwa kuandika yafuatayo kuhusiana na Hakimi. Haji Manara anasema, kwangu mimi huyu ndio mwanaume shujaa zaidi toka mwaka huu umeanza. Ana maono ya mbali na ametupa fundisho kubwa mno. Niliwahi kushuhudia miaka ya nyuma mtu kamnunulia mkewe gari nzuri mpya, lakini siku chache tu baadaye demu kapeleka faili la gari nyumbani kwao. Kesi ile ilipokuja kwangu kama rafiki nikajiuliza, kama gari tu inakuwa hivi, je mali kubwa kubwa itakuwaje? Asilimia 90 ya wanawake wanaoolewa na watu maarufu hawana mapenzi ya kweli. Wengi wao wanatamani ile fame ya mwanaume, wapo pale kutaka kuwa maarufu na wao wanaenjoy kuandikwa mitandaoni na wanazifurahia zile moments za kamera zinazomfata mumewe na yeye. Ndio maana aina hii ya wanawake sio ajabu kufanya lolote kuendelea kuandikwa mitandaoni na kwao kuiba vitu vya mume na kuondoka navyo wala sio shida zao. Kwao mali ndiyo everything, kwao umaarufu ni alfa na omega. Wanalosahau ni kwamba umaarufu ni wa mume, sio wa kwao. Utaupata katika kipindi kifupi mno, baadaye utaisha na atabakia nao mwanaume aliye haswa kuutafuta. Imagine huyu demu wa Hakim alivyo maarufu nao kwa ujinga wake. Blacking soon, shujaa ataendelea kuwa mwanaume na yeye atapoteza mazima kwa walivyo kama walivyopotea wanawake wengine wapumbavu kama yeye. Mali kakosa na umaarufu utaisha soon. Kwa wao mama zao ni kila kitu, ila mwanamme akiwa karibu na wazazi wake au ndugu zake hawapendi. Wanataka wao wapewe thamani kubwa kuliko mama zetu. Wengine hununua hata kwa vizawadi kidogo tu, wengine hununa hata kwa vizawadi kidogo tu kwa mama waliotuzaa na kutulea. Ingawa nieleweke, sio wanawake wote wana tabia hizi, lakini wengi wao kwa watu maarufu wanafata vimali vyetu tulivyoomba navyo Mungu katupatia na umaarufu tu. Uzuri wa umaarufu wao ni wa muda mfupi mno, baadaye wanajizalilisha na kutia huruma DM. Jiulize kitu kimoja, kabla ya huu umaarufu walikuwa wapi hawa Janjawidi? Leo DM zinajaa neno hai. Akamtagi hapa Achraf Hakimi Zen akaandika, wewe ndio rais wa wanaume wote maarufu duniani. Hii posti ina masaa mawili na comment ni nyingi sana kutokana na hiki ambacho Haji Manara amekiandika, ukizingatia Haji Manara ametoka kuachana na mke wake mdogo Na baada ya kuachana na mke wake mdogo Rushaynah, aliweza kuongea pia kwamba mkewe huyo alifata umaarufu kwa Haji Manara. Kwa hiyo wengi wamehusanisha hiki pamoja na kile ambacho Haji Manara pia ametoka kukipitia. Maoni ni mengi sana. Huyu wa kwanza anasema, mimi ni mwanamke lakini kanifurahisha sana huyu kaka. Wengi hamtanielewa, lakini wanawake wengi si wanawake tena, wao ni kufuata mali tu muda wote, hawana mapenzi ya kweli kama Haji anavyosema hapo. Sasa huyu wifi yetu kwa Hakimi kajionjea joto la jiwe, no mali no fame. Dade Kizen. Haji Manara alipendezwa na hii comment akaipini, lakini pia akaja kureply kwenye hii comment akasema ya kwamba dada yangu, kuna rafiki yangu mmoja mkewe ni maarufu huko kwao, kaachana na mkewe, yule demu kaenda kuuza story kwenye media kwa visenti vidogo tu, tena story nyingi ni uongo. Imagine mtu aliyekuwa mumeo unaenda kumuuza kwa pesa za kupita. Huyu mwingine anasema, huyu bado mtoto, leo hii ukamwachie mama yako mali zote bro, ife leo hizo mali unahisi watoto wako watazipata au ndugu watazigombania kama mama yako? Tunaomba watoto wengi wanataabika, maana ndugu wamechukua mali zao, mashangazi na baba wadogo. Hakimi kaoa na miaka 19 sijui 20 kwa mke mwenye miaka 30. Huyu kijana ni mtoto tayari, alikuwa managed na mama yake toka nyuma, kampa na wewe mama Haji wanao wataabike. Haji Manara akasema, unadhani mama yake rais wetu atamwandikisha nani kama mlisi wake kama sio Hakimi mwenyewe? Kwamba mama Hakimi ni mama wa rais wa wanaume wote duniani. Huyu mwingine hapa akasema, kaka usiniambie tumeanza kuja DM kulialia. Huyu mwingine anasema hapa pia kwamba wanawake tuishi nao kwa akili kubwa sana, hata maandiko matakatifu yanasema hivyo. Huyu mwingine anasema ujue nini Bugatti, mliotangulia yakiwakuta mnatumia fursa na vipaji mlivyojaliwa kutufundisha. Well blaza, pia tumeaswa kushukuru kwa kila jambo. Nichukue nafasi hii kumshukuru Rushaynah aliyekupa changamoto, maana huenda bila yeye swala la Hakimi tungelipuuza na tusingejifunza lolote. Huyu mwingine anasema, mbona umemwandikia Rushaynah sasa? Sio funzo la wanawake wengine, hili ni ujumbe kwa ex wife wako bro. Huyu mwingine anasema, na mama kaandika kafa akifa mlisi wa mali zake ni Hakimi, nyie akili ni kubwa hii mtu wangu. Huyu mwingine anasema, Haji Manara umeandika ujumbe mzuri, lakini ujumbe huu sio kwa ajili ya wanawake wote, umemwandikia Rushaynah. Huyu mwingine anasema, yule mkeo wa kwa Mange sijui anasoma hapa, mimi hata jina silijui, sijui anatumia jina gani Instagram, nadhani naye ana cha kujifunza. Sasa hapa wengi wanamzungumzia Rushaynah, lakini pia kwa alichokiandika Haji Manara anamzungumzia Rushaynah. Rushaynah alikuwa akitetewa sana na Mange Kimambi. Tunafahamu ya kwamba Mange pia na Haji Manara hazihivi. Kwa hiyo walivyoachana tu, Rushaynah alipeleka story na kuelezea kila kitu kwa Mange. Ndio maana hapa Mange pia alimjibu moja kati ya fans ambao walikomenti hapa na akaipini komenti akasema kwamba kuna mtu ambaye yeye Haji Manara akamtumia kama ni rafiki yake, kwamba aliachana na mkewe na yule demu akaenda kuuza story kwenye media kwa visenti vidogo tu. Sasa hapa moja kwa moja anamzungumzia Rushaynah. Tunafahamu ya kwamba Rushaynah alipeleka story yote ya maisha yao pamoja na Haji Manara kwa Mange Kimambi. Kwa hiyo comment nyingi pia hapa wengi wanaandika kwamba hapa Manara moja kwa moja amemlenga Rushaynah kupitia Hakimi. So niliache kwako utuachie maoni yako kwa story hii, lakini pia alichokifanya Hakimi una maoni gani, na kwa haya maneno ambayo Haji Manara ameweza kuyaandika kupitia ukurasa wake wa Instagram una maoni gani pia? Nikusihi tu kwa story nyingine nyingi, make sure kwamba unakaa karibu nasi ili usipitwe na stories.